Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka ndani ya ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia. Watazamaji wangu, ODM imesambaratika kiwango ya kwamba imegawanyika mara mbili. Sasa hivi kuna timu mbili pale ndani ya ODM. Kuna timu ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na kina Edwin Sifuna, Orengo na Babu Owino. Alafu kuna timu ingine ya Linda Ground, timu ya two term ambayo inaongozwa na party leader Oburu Odinga. Hili ni jambo ambalo watazamaji wangu, kwa miaka 20 ambayo ODM imeongozwa na Raila Amolo Odinga hakuja shuhudiwa mgawanyiko kama ule ambao umeshuhudiwa huu mwaka wa 2026 baada ya baba Raila Amolo Odinga kuacha ODM chini ya mikono ya Oburu Odinga. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipokea siku ya leo kutoka ndani ya ODM, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, tofauti na migogoro inaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM. Hii ODM inastahili kukaa kwenye upande gani tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? ODM inastahili kufanya coalition na William Samoei Ruto? ODM inastahili kuendelea na broad based government, ama ODM inastahili kujiondoa ndani ya broad based government na kusimama kivyake? Na maoni ya wananchi ni gani? Je, kama tu vile ambavyo wananchi walikuwa wanasikizwa na the late Raila Amolo Odinga, ndivyo hivyo hivyo Oburu Odinga anafanya kusikiza ground, kwa sababu kama kweli Oburu Odinga angekuwa anasikiza wananchi, angekuwa anasikiza maoni ya wananchi, hangekuwa na mpango wowote wa kufanya coalition na William Samoei Ruto, kwa sababu asilimia kubwa ya supporters wa ODM hawakubaliani kabisa na mpango wa Oburu Odinga kujiunga na William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na ndio unaona watazamaji wangu, baada ya ODM kugawanyika, ile timu kubwa, supporters wakubwa wote wako kwenye upande wa Edwin Sifuna ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Na huku mizozo ikiendelea kushuhudiwa watazamaji wangu, bado Edwin Sifuna ndio katibu mkuu. Kulingana na uamuzi ambao ulitolewa mahakamani ni kwamba Edwin Sifuna ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, na mwisho wake ama hatima yake kama katibu mkuu wa chama cha ODM itakuwa inatolewa hivi karibuni. Ni mahakama Tribunal Parties ndio watakuwa wanaamua kama huyu Edwin Sifuna ataendelea kuwa katibu mkuu wa chama ama Catherine Omanyo alichaguliwa ndio ataendelea kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Watazamaji wangu, weekend ijayo ya tarehe 22, Linda Mwananchi itakuwa inaelekea kule Mombasa County. Kutakuwa na total shutdown kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipokelewa vizuri sasa hivi ni huyu Edwin Sifuna pamoja na ile timu yake ya Linda Mwananchi, timu ya one term. Unajua hata William Samoei Ruto mwenyewe sasa hivi anajua ODM iko wapi, anajua roho ya baba Raila Amolo Odinga iko wapi, kwa sababu hapa kwa Oburu Odinga, watazamaji wangu, wanabahatisha tu. Unaona hata pale ground wanakuwa heckled, wanafukuzwa, wanaulizwa maswali, Babu Owino yuko wapi? Edwin Sifuna yuko wapi? Unajua kuna watu ambao wanashikilia ODM sasa hivi, na bila uwepo wao ndani ya ODM, hii ODM watazamaji wangu itasalia tu kuwa empty debe. Ni sawa kuna viongozi ambao wanaiongoza, lakini je, pale ground wako na sauti? Pale ground wanaweza kusikika na wananchi, wanaweza kumobilize wananchi bila kutumia pesa, kwa sababu hao kina Edwin Sifuna, watazamaji wangu, sidhani kana kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akilipwa ili ahudhurie mikutano za kina Edwin Sifuna. Wananchi wanajitokeza kwa hiari yao, kwa sababu wanaona hapa ndio kuna future, hapa ndio tutasaidika, hapa kwa Edwin Sifuna ndio tutapata watetezi wa miaka ijayo na generation ijayo. Lakini hapa kwa kina Oburu Odinga, watazamaji wangu, hakuna matumaini kabisa. Kuna viongozi ndani ya ODM ambao wanaendelea kupotosha ule msimamo na mwenendo wa ODM ambao umetengenezwa kwa miaka zaidi 20. Watazamaji wangu, kuna ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumzia kuhusiana na the 10 point agenda ambazo walikuwa wamezikubaliana ziweze kutekelezwa katika ile broad based government, katika ile MOU. Na wakati walifanya parliamentary group meeting ODM na UDA, kuna mambo kadhaa ambayo waliyazungumzia, na unajua waliyafanya kisirisiri, kinyume kabisa na vile ambavyo wakati wa broad based government kule KICC wananchi walikuwa wamejaa, wakatoka nje wakawahutubia wananchi. Sijui kipindi hiki wakati wa kuzungumzia mahali hii 10 point agenda imefika, walifanya mkutano wao kisirisiri wakaumaliza na mambo yakaishia hapo. Kulingana na Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ili sio jambo la kufanywa kwa mikutano za kisirisiri, ni jambo la wananchi wote wanastahili kuhusishwa, kuambiwa tumefika wapi, tulianza hapa, tumefanya 1 2 3, abductions zimekomeshwa, corruption imekomeshwa, extrajudicial killing imekomeshwa. Haya ndio mambo ambayo wananchi wanataka kusikia, lakini unaona ODM ambayo ingekuwa mstari wa mbele kusema ifanyike hivi na vile, imekimya na kufanya mikutano za kisirisiri, kuendelea tu kukubaliana na mambo ya two term, kuendelea kumsupport William Samoei Ruto. Sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumzia kuhusiana na the 10 point agenda. Je, yale mambo ambayo yalidiskasiwa na William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine wa ODM ni mambo ambayo yako ndani ya MOU, wameweza kuyatekeleza ama walifanya tu kupitia juu juu yale mambo ambayo muhimu wangestahili kuyafanya ndani ya broad based government? Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
PG ya ODM na UDA. That agreement was not about ODM and UDA. It was about all of us. They are supposed to give a story or a report on the end of abductions and extrajudicial killings of young people. Just yesterday, one of the people here was telling me somebody was being abducted, sijui akapelekwa wapi huko. They have killed over 20 people, young people, since we signed this MOU. So tomorrow, Madam Agnes Zani, we don't want stories. We do not want stories. We signed number one agenda on that one. On Sunday will be the International Day of Women. Kina mama oye, warembo hai. Hiyo MOU inasema they must put in place a framework by tomorrow for the implementation of the two-thirds gender rule. Kesho tukikuja, and the good thing with the Kenyan women is that you are lucky. The chairperson of the implementation committee is a woman. So, munasemanga wanaume sisi ndio shida. Yeye, she's a woman like you. Tomorrow we expect from Senator Agnes Zani a report showing the framework that has been put in place for the implementation of the two-thirds gender rule.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna. Na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ndani ya hii broad based government, ni huyu Edwin Sifuna, Babu Owino na kina James Orengo. Hawa ni viongozi ambao, watazamaji wangu, miaka yote wamekuwa wakisikizwa na wananchi, miaka yote wamekuwa wakisimama na wananchi, wamekuwa wakiwatetea wananchi. Na kwa hivyo hata kwa kipindi kama hiki ambapo kuna msukumo pale ndani ya ODM, ODM inayumba yumba, kuna changamoto, kuna tofauti, wananchi ni rahisi kuwaamini viongozi kama kina Edwin Sifuna kuliko kumwamini Oburu Odinga. Mahali ambapo Oburu Odinga anataka kupeleka hii ODM ni kinyume na matarajio ya wananchi, ni kinyume na maoni ya wananchi. Mbona hii ODM ya Linda Ground isisikize vile ambavyo wananchi wanasema? Na unajua hii ODM sasa hivi haina nguvu, na ikicheza kabla ya mwaka wa 2027 hakutakuwa na chama kinaitwa ODM, litabaki tu jina, kwa sababu chama ni wananchi, sio hawa viongozi wachache ambao wanaongoza chama. Hiki chama hakiwezi kuwa chama, watazamaji wangu, bila support ya wananchi. Na unaona vile ambavyo mambo yanaelekea ni kama kina Edwin Sifuna watatengeneza chama chao cha kisiasa ama wajiunge na vyama vingine ambavyo viko ndani ya the United Opposition. Lakini hayo ni mambo ya baadaye. Kwa sasa hivi wacha tuone baada ya ile NDC ya ODM ni nini ambacho kitakuwa kinazaliwa pale, ni mageuzi gani ambayo yatafanywa tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.